Ni ukweli usiopingika, penzi lolote la ukweli linakuwa ni ngumu sana kufichika, na hiyo hata we mwenyewe naona una experience nayo kwamba kama unampenda mpenzi wako kiukweli, basi inakuwa ni ngumu sana kumficha mpenzi wako kama ambavyo ingekuwa haumpendi au hauna mapenzi ya kweli na mpenzi wako. Basi leo hii kupitia Instagram tumeshuhudia namna ambavyo Diamond Platnumz anashindwa kuficha hisia zake kwa Zari the Boss Lady, lakini pia si Diamond Platnumz peke yake, hata Zari the Boss Lady anashindwa kabisa kuficha hisia zake kwa Diamond Platnumz. Wawili hawa wamekuwa na historia kubwa sana na historia ndefu sana ya kimapenzi, na watu wengi wanasema kwamba ni kapo ambayo lazima siku moja iweze kurudiana na waweze wakaweka mambo yao sawa na waweze kuendelea kama mume na mke wake. Ijapokuwa kupitia Instagram kuna maneno mbalimbali, kwa mfano ukiingia kwa Mange Kimambi mara kwa mara anasema kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz haji kuwasahau, basi Hamisa Mobetto ni mwanamke nambari moja kabisa ambaye Diamond Platnumz hawezi kumsahau hata siku moja. Na inasemekana kwamba kuna muda Diamond Platnumz anamuomba Hamisa Mobetto waweze kurudiana na waweze kuishi pamoja. Sidhani kama haya maneno ya Mange Kimambi ni ya kweli, kwa sababu kama ingekuwa ni kweli basi Hamisa Mobetto angekuwa tayari ameshamkubalia Diamond Platnumz na kurudiana. Lakini hata siku moja hatujawahi kumuona Diamond Platnumz akiwa amejiachia kabisa kumposti Hamisa Mobetto. Hivyo basi inaashiria kwamba hana mapenzi ya kweli na Hamisa Mobetto. Lakini ikija kwa Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz tumeona mara nyingi sana akishinda kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady akitia comments mbalimbali, lakini pia hata akifikia hatua ya kumposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii haifichiki na inaashiria namna gani kwamba Diamond Platnumz ana mapenzi ya kweli kabisa na Zari the Boss Lady. Sasa kuna jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya siku ya juzi na Zari pia amelifanya siku ya juzi, limeleta kuzua gumzo kubwa sana, na wawili hawa wote wameshindwa kuficha siri yao kwamba wote wanapendana na huenda majali wa siku moja waweze kurudiana na kuweka mambo sawa kabisa. Juzi kuna event moja ambayo Zari aliweza kuhudhuria huko huko nchini South Africa, na pia siku hiyo hiyo Diamond Platnumz alikuwa na event nchini Tanzania hapo Dodoma. Lakini namna ambavyo walifanya imeleta connection kubwa sana na imeleta mjadala mkubwa sana kwamba wawili hawa bado wanawasiliana vizuri na bado wanaongea vizuri kabisa. Nguo ambayo Zari alivaa siku ya juzi katika hiyo event ndio nguo ambayo Diamond Platnumz na yeye aliweza kuvaa katika event ya juzi ya Dodoma. Hizi ni nguo ambazo zinafanana kabisa na nguo ambayo inaonekana kabisa ni zawadi ambayo Diamond Platnumz aliipata kutoka South Africa, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz alionekana amevaa nguo kama hii hii akiwa nchini South Africa nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Hii aisee imefurahisha watu wengi sana kwa sababu ni jambo ambalo watu wanalisubiria kwa muda mrefu sana kuona siku moja Diamond Platnumz na Zari wamerudiana. Na kiukweli sasa hivi tumeona ndani ya mwaka huu 2021 Diamond Platnumz alienda South Africa zaidi ya mara mbili. Hii ni ishara nzuri kabisa, inaashiria kwamba mawasiliano yao kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wapo vizuri kabisa, na hii haifichiki kwamba hawafichi penzi lao, hawafichi mahusiano yao yaliyopo kati yao kwa sasa hivi. Ni tofauti kabisa na Diamond Platnumz na wanawake wengine. Diamond Platnumz akienda Kenya basi ataonekana tu na mtoto wake yule aliyezaa na Tanasha Donna, lakini hawezi kuwa karibu na Tanasha Donna kutokana na hali au situation ambayo iliyopo kati yao. Na pia Diamond Platnumz leo hii akionana na mtoto wa Hamisa Mobetto, basi ataonekana tu na mtoto wake Hamisa Mobetto, lakini hawezi kuonekana na Hamisa Mobetto kwa sababu kuna kitu ambacho kinawazuia. Hakuna connection yoyote ambayo iliyopo kati ya Hamisa Mobetto. Hakuna connection yoyote iliyopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini kuna connection kubwa kabisa ambayo iliyopo kati ya Zari Pamoja na Diamond Platnumz, na hii inawapa watu wengi sana tumaini, inawapa watu wengi sana moyo kwa kusema kwamba huenda Diamond Platnumz kuna siku atakaa chini, atajifikiria na ataona ni bora na ni sahihi kabisa kurudiana na Zari the Boss Lady. Basi nikuachie komenti yako, nikuachie nafasi yako hapo chini uweze ukaandika komenti yako yeyote kuhusiana na ukaribu ambao Diamond Platnumz anauonesha kwa Zari the Boss Lady, upendo ambao Zari anauonesha kwa Diamond Platnumz na namna ambavyo wanashindwa kabisa kuficha hisia zao baina yao hawa wawili, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Mwishoni nikushukuru sana uliyetoa nafasi yako na kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Nikutakie siku njema, asante.